You so much for staying with us. We do want to continue with our conversation with Kimani Wakamau, our agronomist on the set today. Now, we left it at what is the best way of doing top dressing. Tuweke hiyo mbolea karibu na stem, tuweke kando, tufunike, tusifunike. Which way?
Nashukuru. Ni vizuri mkulima asikaribishe mbolea sana karibu na mti ya mmea. Kwa sababu tunasema hivyo ni roots zake tayari zishaanza kuenea.
Spread.
So ni vizuri uweke chakula kwa mdomo. Sasa usiweke, sababu ukiguzisha pale, anasema weather ikiwa mzuri inaweza kuwa mbaya, alafu hiyo mbolea inachoma.
Right.
Because ni acidic. Itachoma hiyo mmea hapo katikati. So tunasema tusongesha tu kibele kidogo ndio mizizi kwenye iko ikulia hapo. Pia wakati anasema ati ita dissolve, ni kweli ita dissolve. Pia ikiwa hapo mbali kidogo pia ita dissolve. Na ni vizuri pia kama hajafanya ile cover crop karibu na mahindi, afunikie mchanga, afunikie kidogo, isiwekwe kwa jua sana.
Cover crop ni kama wale wamepanda beans hapo. Alright.
Wamepanda kunde na maharagwe, kitu kama hiyo.
Kwa hivyo tufunike kidogo.
Ni kufunika inazuilia hiyo kuwa volatile kwa yeah.
Great. Right, now we do have a bit of display here on our table, and these leaves are not looking very nice. They look like they are suffering from something.
Yes.
Ni nini inafanyikia? You know this, because I'm sure you uprooted this from a farm somewhere.
Yes, I uprooted this from somewhere, nikikuja hivi.
What is the condition here?
Na hii mimea vile unaona kuna yenye iko na yellow na kuna yenye iko na hii purplish. Hii iko na yellow ni pahali maji inaenda inakwamilia. Unapata mvua imekuwa mingi sana. Mvua ikikuwa mingi inakwamilia mahali. So hii ni kuonyesha na hii mmea haikuwa inaweza kukua vizuri sababu it was so wet. So unapata hapo kuna ile unyevunyevu sana. So the soil was soggy and waterlogged. So hakukuwa na air ya kutosha. The same unaweza sema ni kuna phosphorus imepotea ama nitrogen, lakini ni kwa sababu ile environment ya hiyo mmea haikuwa mzuri. Either maji ilikwama hapo, mwenye alikata line ikashika maji sana. So tunaambia wakulima wakati unakata line, ukata line kulingana na contour, usipeleke maji yote pahali pamoja.
Right.
So when they are young, they will always look like this, but that does not mean that ikikua kuwa kidogo haitawacha. Mvua ikipungua, hii mahindi pia itapick tena. So inaweza kuwa ni deficiency, lakini hii kwa sababu nilitoa mahali very soggy, ndio maana naambia wakulima saa hii mvua imekuwa mingi kidogo.
All right.
So again, try not to hold a lot of water.
Right.
Drain them away.
If that water is drained and my leaves had already started yellowing as these ones are, will I regreen?
Yes. Yes, you can do what we call, you can do a foliar fertilizer or ama top dress, ita recover.
Okay.
Again, at this time, the time that these farmers are top dressing, we always try to tell them wasiweke fertilizer mingi sana hiyo ya top dress kama CAN. Ikizidi sana, hiyo mahindi itakuwa na maji mingi sana kwa hiyo mti yake. Ikikuwa mingi sana, upepo kidogo tu inaanguka, inaitangwa lodging. So mahindi yote inalaliana yote. Unapata ka upepo kidogo, mahindi haijasimama. Unapata itakuwa na maji mingi sana hapa ndani. So tunawaambia wasiweke mingi, waweke kwa kiasi when you are top dressing.
When you're top dressing, whether it's at stage 1, kwa sababu si tuna top dress mara mbili.
Yes.
Ile ya kwanza when
Yeah. Wakati iko tu hapo fourth week to fifth, to eighth week, alafu hiyo ingine ikiwa hapa almost on waist.
waistline.
Waistline.
Ule mkulima alisema mtaambiwa na wataalamu kama kina Kimani wa Kamau mungoje mpaka mimea yenyu iko na 6 leaves, but yeye amesema yeye akifika 3 weeks anafanya top dressing, whether niko na 6 leaves, 4 leaves, whatever. So is that accurate?
It is very accurate because mahindi zingine zi ukibia.
Okay.
So unaangalia tu time sababu mahindi inahesabu siku. Hata wakati imekuwa stunted hivyo, bado kama hiyo maji itabaki hapo, itatoa maua ikiwa that hiyo height. So mahindi inahesabu tu siku. Ikifika wakati wa kuzaa, hata kama itakuwa imefika knee height, itazalia tu hapo. So ni vizuri kuangalia pia time na pia hizo leaves.
Right.
Again, I want to say this, wakati mvua inanyesha sana, pia inaleta a lot of nitrogen. Kwa hivyo pia inaleta hiyo lodging effect, mahindi kuangukiana. So tunaambia wakulima kama mahindi yako ulikuwa umeshikanisha sana, uone tu kama umepanda, umeona kama kuna mahindi ya tatu, ni vizuri pia uende ukitoa hiyo mahindi ingine ya tatu, bakisha at least mbili Na kama hakuna joto inaingia vizuri na mvua imezidi, jaribu kutoatoa mahindi, inaitangwa thinning.
Right.
Ndio jua ingie vizuri.
Finally, just tell me hiyo kipimo ya top dressing ndo tuhakikishe, umesema pia tukiweka excess kuna shida, hiyo lodging pia can easily happen.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
So tulipima, alituambia ushike hivi uweke 6.
Ehe.
Eh? So two, is that okay?
Yeah, at least ukiweka around 10 grams. Ukishika, si uweke mkono hivi, funga.
Okay.
Ukifunga hiyo ndio iko around 50 grams. So ukienda ukiachilia itakuwa in good quantities.
Right. Good.
Yes.
In 10 seconds, please tell us from an expert point of view your projections for this season ya maize. Umetembea kila mahali, umeona venye wakulima wamefanya, unaona hali ya anga. What are the projections like?
This year tutapata mazao.
Aha. Right.
Yes, kuliko last year.
Good.
Mvua iko moderate, kitambo last year kulikuwa na El Nino.
Good. Lakini tusipate mazao alafu wakulima wakose soko. We'll address that.
Hiyo iko tu sawa.
All right. And with that, we have come to the end of the program. But of course, I do have to task Mr. Kimani Wakamau to give me an answer to our farm joke question of the day. Na leo kama siku ya kucelebrate nyuki, our question was, which bee gives you a second chance? Kimani Wakamau?
Second book of Maccabees.
Hey, wait. What? Second book of Maccabees. Let us look at some of the feedback we have from X here at Lodi, who says, yo, my girlfriend. Yo, yo. Huyu ni understanding girlfriend. Mwingine hapa ni Gadhiaka amesema BCness. Okay, I see what you're trying to do.
Business.
Bonmat amesema Nabii. And finally, we have someone here, Lucas, saying, watching live at Mokomoni, Kitutu, Masaba County, 046. Thank you so much, Lucas, for watching. And the answer to our farm joke is plan B.
Oh, no.
A B that gives you a second chance. Second book of Maccabees, my guy. And with that, we've come to the end of the program. A very big thanks to our farmers in Kakamega County. Thank you so very much for making our trip worthwhile. The team that is working on this production, we say a very big thanks. And of course, our viewers for making time to be with us every single day of the week. We say a very big thanks. Thank you, Kimani Wakamau, for always being very generous with your time and your knowledge as well.
Karibu.
We'll see you again tomorrow. We shall be continuing with our agenda of dairy farming in Kenya. Until then, do have yourselves a fantastic evening. My name is Violetta Ngina. Goodbye.